Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.
Bismillah, alhamdulillah, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu hadiya. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، باعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلاله وانقذ به من الجهالة وانار الابصار. فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumhimidi Allah azza wa jal na kumwombea ziada ya sala na salam rasulu hadhihi al-umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na ali zake na masahaba zake mpaka siku ya watu kufufuliwa. Ndugu zangu katika iman, inna mimma hathat bihi sharia al-islamiyatu al-gharra al-amal wat-takassub. Hakika katika yale ambayo yamehimizwa na sheria yetu tukufu ni kufanya kazi pamoja na kujituma katika kutafuta riziki ya halali. Na katika yale ambayo yametahadharishwa na kuonywa ni uvivu na kutokupenda kufanya kazi, kwani kwa hakika katika kuombaomba hurishisha udhalili duniani na akhira, huleta udhalili na unyonge duniani na akhira. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi aliyopokea Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu kama inda ash-shaykhain, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu imikononi mwake, wa huwa Allah, la an yakhudha ahadukum hablahu fayahtatib ala dhahri fayati bihi fayabi'uhu khairun lahu min an yas'ala ahadan a'tahu Allahu min fadlihi fayu'tiyahu au yamna'ah, au kama qala alayhi salatu wassalam. Anasema na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu imikononi mwake, mmoja wenu kuchukua kamba zake akaingia na porini akakata kuni akaja nazo akaziuza, fayakula minhu wa yatasaddaqa minhu, akapata riziki yake, lakini akatoa kidogo kwa ajili ya Allah, sadaqa khairun lahu. Mtume alayhi salatu wassalam anasema kufanya hivyo kwa huyo mtu ni bora kwake, min an yasala ahadan a'tahu Allahu min fadli, kuliko kumuomba mtu ambaye amepewa na Allah azza wa jalla, amefunguliwa katika riziki. Kwa sababu unapoomba ni moja kati ya mawili, imma an yu'tiyahu au yamna'a, inawezekana ukapewa, inawezekana ukanyimwa. Maneno haya ya Mtume alayhi salatu wassalam kuna himizo kubwa kwa Muislam juu ya kufanya kazi, hata kama kazi hiyo inaonekana ni kazi duni, Lakini madamu ni kazi ya halali, kutokwa na jasho kwenye kazi hiyo akapata cha halali alichoandikiwa na Allah azza wa jal, ni bora kuliko kupita mtaani na kuombaomba watu. Alimamu Al-Auza'i rahimahullahu ta'ala, inasimuliwa kwamba siku moja alikutana na Ibrahim ibn Adham rahimahullahu ta'ala. Wote hawa ni wanazuoni maarufu, lakini Alimamu Al-Auza'i alimuona Ibrahimu ibn Adham akiwa amebeba mzigo wa kuni juu ya mabega yake, akamwambia, ila mata hadha ya aba Ishaq fa inna ikhwanaka yakfunak, mpaka lini Aba Ishaq utafanya kazi ya sampuli hii? Wewe ni mwanazuoni mkubwa, unazunguka na mizigo ya kuni, unauza kuni, mpaka lini? Mbona unao jamaa na ndugu ambao wanaweza kukusaidia na kukutosheleza? Alimam Ibrahim ibn Adham akamwambia, da'aka an hadha ya aba Amrin, achana na haya maneno unayosema e baba yake Amr, fa innahu qad balaghani, kwani hakika imenifikia haya ninayokwambia, anna man talaba arrizqa alhalala walau fi madhalla faqad wajabat lahu aljanna, kwamba anayetafuta riziki ya halali hata kama itakuwa ina udhalili, bimaana inaonekana ni kazi duni, madamu ni riziki ya halali, faqad wajabat lahu aljanna, huyu kwake kuingia peponi ni wajib. Mnazikumbuka habari za Saad ibn Abi Waqqas radhiallahu ta'ala anhu. Kipindi fulani alisibiwa na maradhi makali, akaenda kutembelewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Saad ibn Abi Waqqas alikuwa ni tajiri, ana pesa. Akamwambia Mtume, ya Rasulullah, unatambua utajiri nilionao na sina atakayenirithi baada ya kuondoka isipokuwa binti yangu mmoja. Unaonaje nikatoa sadaka nusu ya mali yangu? Bwana Mtume akamwambia, nusu ni nyingi. Basi ya Rasulullah, niruhusu nitoe theluthi mbili ya mali yangu niitoe sadaka. Akamwambia theluthi mbili ni nyingi. Akasema, ya Rasulullah, niruhusu nitoe sadaka katika mali yangu theluthi moja. Akamwambia, athuluth wa thuluthu kathir, theluthi na kuruhusu hata kama ni nyingi. Innaka intadhara warathataka aghniya khairun laka min an tadharahum alatan yatakaffafuna nnas, kuwaacha warithi wako wakiwa wanajitosheleza, wana mali wameirithi kutoka kwako ni bora kuliko kuwaacha wanaombaomba watu. Huu ni upande wa pili, kwamba tufanye kazi, tujitahidi na tujitume ili tuepukane na madhila ya kuombaomba. Mpaka Mtume alayhi salatu wassalam akataja mfano wa kazi ya kutafuta kuni na kuuza kuni, kazi ambayo mpaka hivi sasa ni kazi ya kawaida mno, lakini alayhi salatu wassalam anasema kazi hiyo pamoja na kuonekana ni kazi duni, ni bora mtu akaifanya hiyo kazi akapata kidogo chake cha halali kuliko kupita mitaani kuombaomba watu. Ndio maana mitume wa Allah azza wa jalla wote walikuwa na kazi zao mbalimbali wanazozifanya kwa ajili ya kutafuta riziki zao za halali. Ukirudi ndani ya Qur'an, Allah azza wa jalla anatuhadithia habari zao, anamwambia Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, wama arsalna qablaka min almursalin illa innahum la yakuluna at-ta'am wa yamshuna fil aswaq. Wama arsalna qablaka min almursalin, hatujatumiliza mitume kabla yako ewe Muhammad, illa innahum la yakuluna at-ta'am, isipokuwa na wao walikuwa wanakula chakula, wayamshuna fil aswaq, na wanatembea masokoni. Alhafidh Ibn Kathir, mfasiri wa Quran rahimahullahu ta'ala, anafasiri maneno ya Allah azza wa jalla alipotueleza kuhusiana na mitume wake, wayamshuna fil aswaq, na wanatembea masokoni, anasema ai litakasudhi watijara, kwa ajili ya kutafuta riziki na kufanya biashara. Mitume wa Allah azza wa jalla. Historia ya mtume alayhi salatu wassalam tunaijua. Naye pia alifanya biashara kadha wa kadha katika mji wa Makka kabla albitha, kabla ya kupewa utume. Alishiriki kwenye msafara wa Bi Khadija akiwa na mtumishi wake Maisara. Lakini pia katika biashara inayotajwa kuwa aliifanya mtume alayhi salatu wassalam ni ra'yul ghanam, ni pamoja na kuchunga mbuzi.
Qala alayhi salatu wassalam, ma ba'atha Allahu nabiyan illa ra'a al-ghanam. Mtume anasema Allah azza wa jalla hajawahi kumtuma mtume yoyote isipokuwa mtume huyo aliwahi kuchunga mbuzi kama kazi. Faqala ashabu, masahaba wakamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, wa anta ya Rasul Allah, na wewe pia ewe mtume wa Allah umefanya kazi hiyo? Akasema naam, kuntu ar'aha ala qararita li ahli Makka, nami nilikuwa nachunga mbuzi wa watu wa Maka kwa malipo kidogo ya senti nilizokuwa nazipata kutoka kwao. Ndani ya Qur'an Allah azza wa jalla ametueleza baadhi ya kazi zilizokuwa zinafanywa na mitume wake, akiwemo mtume wa Allah Daud. Allah anatuambia wa'allamnahu san'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum fahal antum shakirun. Huyu ni Nabiyullahi Daud. Wa'allamnahu san'ata labusin lakum, tukamfundisha namna ya kutengeneza mavazi ya kujikinga na silaha kwa ajili yenu. Ndio maana Allah anasema lituhsinakum min ba'sikum, ili nguo hizo mnazozivaa zilizotengenezwa na Nabiyullahi Daud zikukingeni pale mnapoingia vitani. Fahal antum shakirun, je, nyinyi mtakuwa ni wenye kushukuru? Kwa hiyo Nabiyullahi Daud alikuwa na kazi, na kazi yake ni pamoja na kutengeneza silaha ambazo ni nguo anazovaa mpiganaji kwa ajili ya kujikinga na mashambulizi ya silaha. Mtume alayhi salatu wassalam alimtaja kama mfano katika kuhimiza watu kufanya kazi. Akasema alayhi salatu wassalam, ma akala ahadun ta'aman khairan min an yaakula min amali yadihi wa kana nabiyullahi Daud yaakulu min amali yadihi. Hajawahi kula mtu chakula ambacho ni chakula kizuri bora chenye fadhila kushinda chakula alichokitafuta kwa mikono yake, kwa kupitia kazi ya halali aliyoifanya kwa mikono yake. Wa inna nabiya Allahi Daud kana yakulu min amali yadi, na kwa hakika mtume wa Allah Daud alikuwa anakula kwa kazi ya mikono yake. Alhafidhu Ibn Hajar alayhi rahmatullahi ta'ala anatupa siri kwa nini mtume alayhi salatu wassalam alimtaja Nabiyullahi Daud kama mfano, na mitume wapo wengi waliokuwa na kazi zao mbalimbali, lakini kwa nini ametajwa Nabiyullahi Daud? Anasema kwa sababu Nabiyullahi Daud alikuwa ni khalifatullahi fil ard, mtu mwenye uwezo mkubwa, mwenye hazina nyingi. Tunasoma ndani ya Qur'an, ya Daudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum baina an-nasi bil haqq. Na tunajua mtu anapokuwa khalifa uwezo wake ni uwezo mkubwa, ni kiongozi wa juu. Lakini kwa nini alikuwa anakula kwa kazi ya mikono yake na hazina zake zimejaa? Anatuambia Ibn Hajar al-Asqalani alayhi rahmatullahi ta'ala, amechagua kula kwa kazi ya mikono yake ili ale kwa njia ambayo ndiyo njia bora zaidi. Ma akala ahadun ta'aman khairan qat min an yaakula min amali yadihi wa inna nabiya Allahi Daud kana yaakulu min amali yadihi. Masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume kawafundisha katika umuhimu wa kufanya kazi, mpaka akalinganisha kufanya kazi sawa na jihad fi sabilillah. Anipokea al-Imamu at-Tabarani fi Mu'jami kuwa Mtume alayhi salatu wassalam siku moja ilikuwa amekaa na masahaba zake, famarra rajulun, akapita mtu mmoja ambaye alikuwa anaonekana mtanashati mwenye nguvu. Masahaba wakasema, lau kana hadha fi sabilillah, lau hiki anachokifanya huyu bwana katika fantashiru zake na hizi nguvu alizonazo angezitumia katika njia ya Allah, katika jihad, ingekuwa bora zaidi. Mtume alayhi salatu wassalam akasema, in kana yas'a ala waladihi sigharan fahuwa fi sabilillah wa in kana yas'a ala walidayhi shaykhaini kabiraini fahuwa fi sabilillah wa in kana yas'a ala nafsihi yu'ifuha fahuwa fi sabilillah wa in kana yas'a riyaan wa mufakhara fahuwa fi sabili shaitan. Akawambia, ikiwa hizi pirika pirika zake kwa ajili ya kutafuta riziki ili watoto wake wakale, huyo yuko katika njia ya Allah, ni kama vile yupo katika jihad. Lakini pia ikiwa anatafuta riziki ili akidhi mahitajio ya wazazi wake ambao wameshakuwa watu wazima, pia yuko katika njia ya Allah. Lakini pia kama anatafuta riziki kwa ajili ya mahitajio ya nafsi yake, pia yuko katika njia ya Allah. Lakini kama anatafuta riziki riaan wa mufakhara, kwa ajili ya riaa na kutafuta fakhri, fahuwa fi sabili shaitan, huyo yupo katika njia ya shaitani. Masahaba kwa mafunzo haya walitambua umuhimu wa kuchapa kazi na ubaya wa uvivu na ulele mama. Mnakumbuka wakati masahaba wamehamia katika mji wa Madina, almuhajirun waliotoka Makka baada ya kukerwa na Makuraish wakahamia Madina. Katika mambo aliyoyafanya Mtume alayhi salatu wassalam ni at-taakhi bainahum, kutengeneza udugu baina yao. Anamchukua mmoja katika muhajirun anamfanya ndugu wa Ansar. Miongoni mwa wao waliotengenezwa udugu ni Abdurrahman ibn Auf, alifanywa ndugu na Saad ibn Rabi' al-Ansari. Kwa hiyo Saad ibn Rabi' ni muansari, Abdurrahman ibn Auf ni muhajiri. Bwana Mtume akatengeneza undugu baina ya hawa wawili, na huyu sahaba wa Kiansar Saad ibn Rabi' al-Ansari alikuwa na wake wawili, alikuwa na mali nyingi. Akamwambia ndugu yake katika iman, niko tayari kama kuna mmoja utampenda katika hawa wake zangu wawili nimpe talaka, akimaliza eda umuoe. Lakini pia niko tayari kukupa nusu ya mali yangu bure ili uanze maisha. Abdurrahman ibn Auf akamwambia, barakallahu laka fi malika wa ahlik, dulluni ala suq. Allah akubariki katika mali yako na Allah akubariki katika familia yako, bimaana wake zako baki nao, mali yako yote baki nayo. Dulluni ala suq, ninachotaka nionyeshe tu soko liko wapi. Kweli akaonyeshwa soko, akaingia sokoni akafanya biashara, na inasimuliwa mahari aliyotoa wakati wa ndoa yake alitoa vipande vya dhahabu, manake alikuwa tajiri sana. Walielewa vizuri maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana kuna maneno mazuri ya Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, akiwahimiza watu wafanye kazi, waache uvivu. Akasema, mmoja wenu asikae eti anamuomba Allah azza wa jal ampe riziki, na amekaa ametulia, hakuna anachofanya. Waqad alimtum anna as-samaa la tumtiru dhahaban wala fidda, ili hali mnajua jamani kwamba mbingu haina kawaida ya kuleta mvua ya dhahabu au mvua ya fedha, mvua inayokuja ni ya maji. Wa innama Allahu ta'ala yarzuqu an-nasa ba'dhuhum ba'dha, na utaratibu wa Allah azza wa jalla ni kuwaruzuku watu wao kwa wao, riziki inakuwa kwenye mzunguko. Kisha akasoma maneno ya Allah azza wa jalla, fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Sala inapomalizika ambayo ni swala ya Ijumaa, fa idha qudiyati salatu, swala itakapomalizwa watu wameswali khalas, fantashiru fil ard, jamani tawanyikeni ardhini, wabtaghu min fadlillah, bimaana min rizqillah, tafuteni katika riziki ya Allah azza wa jalla, wadhkuru llaha kathiran, na katika utafutaji wenu wa riziki mtajeni sana Allah kwa wingi, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Allah azza wa jalla ndani ya Qur'an katika aya mbalimbali anatueleza kwamba hii ardhi ameifanya kuwa ni tulivu kama alivyoifanya bahari kuwa ni tulivu, ili tutumie hizi njia kutafuta riziki za halali zilizowekwa na Allah azza wa jalla baharini na nchi kavu. Huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi wa ilayhi an-nushur. Allahu alladhi sakhara lakumul bahra litajriya al-fulku fihi biamrihi walitabtaghu min fadli. Angalia bahari pamoja na ukubwa wake, Allah ameituliza. Wanadamu tutembee juu ya bahari tukatafute riziki iliyopo baharini. Ardhi pamoja na ukubwa wake Allah ameituliza, tunaichimba, tunatembea juu yake kwa ajili ya kutafuta riziki ya halali tuliyowekewa na Allah azza wa jalla. Haya ni maagizo ya sheria ya Kiislamu, inawataka watu wachakarike, wafanye kazi, watafute riziki za halali. Hivi kila Muislamu alitambue hili Na asiyekuwa Muislamu pia atambue kwamba dini ya Uislamu dinun yahuthu ala al-amali wat-takassubi, ni dini ambayo inahimiza watu watafute riziki zao za halali, watu wafanye kazi, watu wajitume. Ndio maana tumeona mifano ya manabii walifanya kazi. Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam walikuwepo wafanyakazi wakubwa, nanyi mnawajua. Mfano wa kina Abdurrahman ibn Auf, kina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, kina Uthman ibn Affan, na msaada wao kwa biashara walizokuwa wanazifanya na faida walizokuwa wanazipata, athari ilionekana katika Uislamu. Kipindi fulani katika mji wa Madina iliingia njaa, lakini mmoja katika masahaba, nafikiri ni Abu Bakar kama sio Uthman, alikuwa ameagiza mzigo wa chakula kutoka nje. Huu ni mfano wa biashara kubwa zilizokuwa zinafanywa na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Umeingia ule mzigo, watu wana mahitajio makubwa. Wafanyabiashara wengine katika mji wakamfuata yule sahaba kwamba unajua sasa hivi hali tete, na sisi ndio wafanyabiashara wakubwa, tuuzie huu mzigo. Kama ulikuwa unataka kuuza kwa faida moja, sisi tutakupa faida mara mbili. Akawaambia yupo aliyenipa zaidi ya hapo, mara tatu. Yupo aliyenipa zaidi ya hapo, mara nne. Yupo aliyenipa zaidi ya hapo. Wakamwambia nani? Na sisi ndio wafanyabiashara wakubwa katika mji huu. Akawaambia yupo Allah azza wa jalla, kwa kila moja atanipa faida mara 10. Kisha akawaambia jamani, kuweni mashahidi kwamba huu msafara na mali zilizoletwa na vyakula vilivyobebwa nimevitoa kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Biashara. Na inatosha yale yaliyoelezwa katika aya ya mwisho kwenye Suratul Jumaa, pamoja na kuwa yametajwa kama lawama, lakini nikiashiria kwamba masahaba walikuwa wanafanya biashara. Wa idha ra'au tijaratan au lahwan infaddu ilaiha watarakuka qaima qul ma inda Allahi khairun min allahwi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Bismillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala al-bashir an-nadhir Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. عباد الله، أوصيكم ثانيا كما أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فلقد فاز ونجا المتقون. اقرأوا إن شئتم قول الله تعالى: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا، إلى آخر الآيات. ثم أما بعد، أهمية العمل والتكسب وذم البطالة. Tunazungumzia umuhimu wa kufanya kazi, kutafuta riziki na ubaya wa kukaa bila ya kazi na kuacha kufanya kazi, kwa sababu Uislamu ni dini iliyohimiza kufanya kazi kwa namna nyingi. Yasikilize maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliwahi kusema kafa bil mar'i ithman an yudayya man yaqut, inatosha mtu kuingia katika madhambi kuitelekeza familia na watu wanaomuhitajia. Kafa bil mar'i ithman an yudayya man yaqut, inatosha mtu kuingia katika madhambi kwa kuitelekeza na kuto kuihudumia familia ambayo alitakiwa aihudumie. Maana yake wewe kama baba ndani ya familia, wewe kama msimamizi wa familia, Uislamu unakuelekeza wujuban ufanye kazi, kwa sababu una mahitaji ya nafsi yako, lakini kuna familia yako ambayo iko nyuma yako. Mtume alayhi salatu wassalam, katika mifano mizuri aliyotupa ya kutuhimiza tufanye kazi, aliwahi kusema dinarun anfaqtahu fi sabilillah wa dinarun a'taqta bihi raqaba wa dinarun tasaddaqta bihi ala miskin Wa dinarun anfaqtahu ala ahlika fa'adhamuha ajra ma anfaqtahu ala ahlik, au kama qala alayhi salatu wassalam. Dinar bimaana pesa unayoitoa sadaka ukamsaidia maskini, pesa unayoitoa sadaka kununua uhuru wa mtu, pesa unayoitoa sadaka katika njia ya Allah, na pesa unayoitoa sadaka kwa ajili ya familia yako. Maana hata ile pesa unayoitoa kwa matumizi ya familia mbele ya Allah ni sadaka, na unapata malipo kwa Allah azza wa jal, kwa maneno haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kuna njia nyingi za kutoa, kumsaidia maskini asiyejiweza mtaani, kuwasapoti wale ambao wanatoka katika njia ya Allah, kumsapoti mtumwa ambaye anataka kununua uhuru wake. Hizi zote ni njia za kheri, lakini ya kheri zaidi ni kile ulichoacha nyumbani kwa ajili ya matumizi ya familia yako. Ndio maana aliwahi kusema alayhi salatu wassalam, innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah illa ujirta alaiha hatta luqma taj'aluha fi fi imra'atik, hakika hakuna sadaka yoyote utakayoitoa isipokuwa utalipwa mpaka tonge unayoitia kwenye mdomo wa mke wako. Bimaana yale matumizi unayoacha nyumbani kwa ajili ya familia, watoto, mke na wengine unaowasimamia, Uislamu unazingatia kuwa hii ni sadaka na utapata ujira na malipo kwa Allah azza wa jalla. Maana ya haya maneno ni kumuhimiza Muislamu afanye kazi. Ndio maana Abu Suleiman Ad-Darani rahimahullahu ta'ala anasema hakuwa mcha Mungu kwetu man yasufu qadamaihi lilibada, yule ambaye anasimama katika safu kwa ajili ya ibada, swala na mfano wake. Lakini mcha Mungu ni yule ambaye anatafuta kijio chake kisha anamwabudu Allah azza wa jalla. Mcha Mungu ni yule ambaye anatafuta riziki ya halali kisha anaingia katika kumwabudu Allah azza wa jalla. Umar Ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu anasema, ara fatan fayujibuni fa idha qila la hirfata lahu saqata min aini. Mara nyingine naweza kumuona kijana very smart, nikaona mbona kijana anavutia, mbona mjanja, lakini ninapoambiwa kijana huyu hana kazi, yupo yupo tu wa mizinga. Na wapo watu wa mizinga wa staili hiyo, unakutana naye mjini kapiga suti yake vizuri, yuko smart, kiatu kinang'aa, unaweza ukasema ni mheshimiwa fulani, kumbe anaishi kwa mizinga. Kwa hiyo Umar ibn al-Khattab anasema naweza kumuona kijana anavutia, mashallah, kijana smart, lakini ninapoambiwa kijana huyu hana kazi, sakata min aini, anashuka maana katika macho yangu. Ndugu zangu katika imani, huu ndio Uislamu. Haya ndiyo mafundisho ya Allah azza wa jalla, na haya ndiyo maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivi sasa Waislamu tunachukuliwa sivyo. Ukitafuta wanaoombaomba ni Waislamu, na haswa siku ya leo ambayo ni siku ya Ijumaa. Nendeni mijini, mtawaona kina mama na mashungi yao, mtawaona kina mama na mitandio yao, na mara nyingine hata wasiokuwa Waislamu nao huvaa mavazi ya Kiislamu ili wahurumiwe. Maana asipovaa mavazi ya stara ataonekana si wa kusaidiwa, maana wa kusaidiwa ni wanyonge ambao ni Waislamu. Hiki ni kiashiria kibaya. Uislamu haujatufundisha hivi tutembee mitaani tuombeombe. Hapana, Uislamu umetufundisha tufanye kazi. Kwa hiyo hii picha ambayo tunatengenezewa kama vile Uislamu hivi ndivyo ulivyo, Waislamu ndio watu maskini wa kutupa, Waislamu ndio ombaomba wa kutupa. Hapana, hakuna Uislamu wa hivyo. Kama hii ni aibu, sisi wenyewe ndio tunaisababisha. Kwa hiyo tulinde heshima ya Uislamu, tuutangaze Uislamu kwa namna sahihi. Muislamu unatakiwa ufanye kazi, iwe duni itakavyokuwa, lakini cha kuzingatia iwe ni kazi ya halali, na amini Allah azza wa jalla atakubariki kwenye kazi yako. Lakini ukiamua kuacha kufanya kazi na unao uwezo wa kufanya kazi, ukaingia mtaani kazi yako ikawa ni kuombaomba, unajitafutia udhalili duniani, lakini pia utakwenda kudhalilika siku ya Kiyama. Wanasema ahlul ilmi, ombaomba anakumbana na mambo matatu yote magumu. Jambo la kwanza, heshima yake hushuka. Jambo la pili, huchukiwa katika jamii.
Lakini jambo la tatu, inawezekana kile anachokiomba pia asikipate. Na yule ambaye anafanya kazi pia anapata mambo mazuri matatu, anaheshimika. Wanasema heshima yako ipo kwenye kazi yako. Katika jamii watamuheshimu, huyu mtu ana kazi yake bana, bila ya kujali unaingiza nini. Lakini asubuhi umetoka pirika pirika zako, usiku umerudi, inawezekana huna kitu, lakini ile umeenda kazini tayari ni heshima. Kwa hiyo heshima yako inatunzwa. Lakini kadhalika Allah azza wa jalla anakufanyia wepesi katika kupata riziki, maana yake tayari umeshafanya asbabu, na kinachotakiwa ni asbabu. Jambo la tatu na la mwisho, unakuwa rahisi zaidi kusaidika kuliko yule ambaye hajitumi. Yaani watu wanapokuona una pirika pirika ni rahisi kukupa kazi, wenyewe wanasema connection, eh? Kuliko umejikalia tu nyumbani, asubuhi nyumbani, mchana nyumbani, jioni nyumbani, nini? Kama Allah kaandika riziki itanifuata hapa hapa. Hakuna utaratibu huo. Fasamau la tumtiru dhahaban wala fidda, haijawahi kutokea mbingu ikaleta mvua ya dhahabu au mvua ya fedha. Kwa hiyo Waislamu tufanye kazi, tujitume katika kufanya kazi, na haya ndiyo maagizo ya sheria na miongozo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ibadallah, Allahu azzama qadra jahi Muhammadin wa analahu fadlan ladayhi azima fi muhkami at-tanzili qala li khalqihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ihdina wahdi bina wa aslihna wa aslih bina, habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban mubarakan fihi. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban mubarakan fihi. Allahumma yassir lana fi umurina kulliha. Allahumma yassir lana fi umurina kulliha. Allahumma yassir lana fi umurina kulliha. Allahumma aghnina bifadlika amman siwak wa bihalalika an haramik. Allahumma aghnina bifadlika amman siwak wa bihalalika an haramik birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.